Yes, katika zile story kubwa ambazo nimekuandalia leo niko na Country Wizzy, Country Boy ambaye kwa sasa anajiita mfalme wa muziki wa trap, au sio? Country Wizzy ni mfalme wa muziki wa trap kwa mtazamo wako. Anyway, jipe hilo jibu wewe, jipe jibu wewe. Yes, katika zile story kubwa ambazo nimekuandalia leo niko na mkali Country Wizzy, Country Boy ambaye kwa sasa anajiita King wa Trap Tanzania. Kwa mtazamo wako wewe, Country Boy ni King wa Trap Bongo? Jibu hilo jipe wewe mwenyewe na washikaji zako. Ila leo kwenye E-News nikufahamisha kwamba ni story ambayo inaendelea baada ya Chin Bees kumwambia kwamba Country Boy ni kama kofia tu, akiivua na kuwa fake rapper.
Hata tukisema kachukua kwa ngoma gani, like mi nimeshika namba 1 Nairobi, karibuni nimeshika namba 1 Kenya, radio kubwa zote bro. Kababa ye, you feel me? Do that, piga hizo moves ndio uje ucompare bro. So uko hapa hapa tu ngoma zinaisha Kibaigwa, unarudi hapa afu unajikuta wewe noma. No man, you still a cap, real cap pet rapper. Say in bless mwanangu. Oya bless.
Ache kukuzungumzia kwenye interview zake.
Ah no, ngoja nikwambie kitu.
Asikumeshen.
Sasa si unajua anataka anazungumzia ili nikimzungumzia atoboe.
Ana?
Ukimwona mtu anakuzungumzia like kwenye redio, yani anakuzungumzia, anataka ili wewe uende ukamzungumzie. So mimi siwezi kumzungumzia mtu mwanangu. Mimi sasa hivi na focus kwenye mziki wangu mwanangu. Sasa hivi gusa, sasa hivi napigwa Paris. Ushanisoma, napata feedback bwana, your song inaplayiwa kule.
Well, Country Boy anarudi na kumwambia Chin Bees kwanza ye hayupo kwenye level zake, sisi so size yao, naikumbuka ya Mangwea. But anyway, Country Wizzy anasema Chin Bees sio size yake, akashindana na kina Young Lunya, akashindana na kina Salmin Swag, akashindana na kina Comboy wa OMG, lakini sio yeye. At the same time anamtahadharisha Chin Bees akimwambia kwamba baadhi ya vitendo na maneno ambayo anayaona anayazungumza yale ya Kimarekani Marekani ni yale matendo ambayo kwa namna moja ama nyingine amepelekea wasanii wengi sana kupotea kwenye game, so awe mwangalifu.
Na tafsiri pale ambapo kama vile shabiki wa Yanga anamwambia shabiki wa Simba sio kitu, alafu akikutana wote wanakuwa Taifa Stars wanaishabikia. Ni kama vile tunajaribu yeye kufeki, kwa sababu unamzungumzia huyu anayesema no cap cap, unamsikia. Ama mambo cap cap ndo analeta huo unyamwezi na uiga. Sisi watu hapo, sisi tunafansia bongo hatujui mambo ya no cap, sijui cap cap, hatujui. Sisi tunajua kuchana, kuonyesha flows, kubadilisha mitindo, kuamrisha watu wapendeze na kuwa smart na kurap kinoma noma na kuhakikisha mademu wanachana line baada ya line. Game ya sasa hivi tunataka mademu waipende rap game, waipende hip hop, waweze kuchana line baada ya line, mavazi, muonekano. Huyu anayesema mambo ya cap cap no cap, mwambie aendelee kukalili wasanii wa Marekani, lakini sisi huku tunaendelea kufanya, na kama anaweza aje tuchane na asirudie mistari, aje tuchane. Kwa yoyote anajihisi ni mkali, anajiita king wa trap, no cap, no kofia, sijui no kibarakashia, aje tumuonyeshe sisi tunavyofanya hii game. Yeah.
Kwani una tatizo gani na huyu mwamba?
Mwamba anatatiza na mimi, ananitafuta kwa sababu nafanya kazi ambazo zinaonekana, zinamtouch, zinamletea replies nyingi kwamba oya Country Boy noma wewe mbona hivi, anapagawa. Alafu ni mdogo wangu, nimemsaidia mimi katika game. Chin Bees ni mdogo wangu jamani, he is too young for me. So rap, so kuvaa, sio kila kitu, sio maisha. Mimi ni mkubwa kiumri, yeye ni mdogo. Nimeanza mziki kabla yake, ngoma yake ya kwanza akaniomba mimi nimsaidie, nimemfanya ngoma yake. Cha tatu, nafanya hii trap game kuimarisha, yeye anakuja kuboresha. Kuimarisha na kuboresha ni vitu viwili tofauti. Asijichukulie ni bora kwa sababu anaboresha. Yeye atabaki kuwa bora kwa sababu anaboresha. Mimi ni muimarishaji na imarisha inakuwa strong. And please don't do this to me next time. Sitaki kuulizwa maswali ya watoto zangu. Jamani, mimi ni baba, mnataka nivue nguo niwape lazi? Muulizeni Lunya haya mambo, nimewakabidhisheni Lunya jamani, ndo awe king wao. Maswali ya making Lunya, mimi ni baba yao. Ukisikia ugomvi wa making niite baba nisuluhishe. Kuanzia leo jamani wananchi, maswala ya making Chin Bees na wenzake wote wakigombana ndo mniite mimi baba, sio mimi nishindane na Chin Bees. Come on man.
Chache mambo ni mengi bado napindua pindua. Kile tunananda mimi nakuona kama unazingua zingua. Country Boy ni mfano wa bomb, yeah, nalipua lipua. Kutoka da mpaka dom mimi nakisanua sanua. Yeah, Mungu amonyeshe miujiza. Niendelee kuigiza nang'aa mpaka kwenye giza. Bongo kama Ulaya bila visa. If you ain't about money, you don't know.